Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu, swala na salamu zimfikie Hashimu pamoja na ali zake wale wakarimu. Mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena tumeafikiwa na Mwenyezi Mungu kuweza kukutana ili kuendeleza kipindi chetu hiki, kipindi cha mashukio ya akhera. Kama ada, nikiwa wako Suleiman Ali, na kwenye studio pamoja nami ni shekhe wetu na ustadhi wetu na mwalimu wetu ambaye si mwingine bali ni Sheikh Hassan Roki. Tuliweza kuangalia katika kipindi kilichopita safari ya mtu tokea kufa kwake hadi kupelekwa kaburini. Tukajifunza ya kwamba kuna mambo yafaa tufanye na kuna mengine ambayo huenda yakatupotezea amali zetu, na ni vitu vipi ambavyo tunafaa tujiepushe nao. Hii leo tena tumepata fursa ya kumwalika tena shekhe wetu ili aweze kutupa mambo mengine zaidi aliyotuandalia kwa siku ya leo. Karibu sana shekhe.
Asante sana Sheikh Suleiman.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Asante sana. A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu, swala na salamu zimshikie bwana wetu kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Sheikh Suleiman, tuko katika hatua ya pili, mashukio kiwango cha pili ambayo ni kaburi. Na katika kipindi kilichopita, leo ni kipindi cha pili katika mashukio haya ya kaburi. Katika kipindi kilichopita tuliangalia vipi hali ya kaburi inavyokuwa. Tukasema kwamba hali ile inakuwa kidogo ni ngumu kwa sababu mtu ni mgeni na ile hali ile. Yule aliyefariki hajui anasubiriwa na nini. Mwanzo ni kaburini, ni ulimwengu mwingine. Anaanza kuona mambo mageni ambayo yeye mwenyewe hajakuwa ni mwenye kuyazoea. Tunasema kwamba hatua hii ni sawa sana vile mtoto anapokuwa amezaliwa anaanza kulia kwa sababu sasa anaona vitu vipya kabisa. Kwa nini analia mtoto? Kwa sababu amezoea ulimwengu mwingine, yuko peke yake, hana shida, anakula chakula ambacho anakula mama yake, yuko pale, anaona amezoea ule ulimwengu, anaona ndio mzuri zaidi. Lakini akizaliwa anaona kuna vitu vingine vya ajabu sana, anaanza kusikia kelele zingine ambazo hajazizoea, anaanza kusikia sauti ambazo hajazizoea. Kwa hiyo inakuwa analia kwa sababu ni muoga na ile hali, hajui kinachomsubiria kule. Sasa watu wanapokuwa wameshikwa tena anaoshwa na nini, vitu vyote vile vinakuwa ni vigeni kwake. Maiti hali kadhalika, kwamba kule kaburini kwa hali ni vile vile, haijui iko vipi ile hali. Tukazungumzia kisa cha Bi Fatma Zahra alipokuwa akifariki, na tukaja tukazungumza pia kisa cha mamake Imam Ali ibn Abi Talib, Fatma bint Asad, na vile ambavyo Mtume alilala katika kaburi lake na akampatia joho lake ikawa ni sanda, na pia akamtamkia maneno fulani juu ya kaburi lake, na akaja akaeleza falsafa ya yale yote aliyokuwa ameyafanya. Leo tunataka tuangalie amali zile ambazo zinakuwa ni zenye kumfaidisha maiti. Kuna zile ambazo yeye mwenyewe anazifanya akiwa katika maisha, tumetangulia kuzitaja nyingine nyingi za zile riwaya ambazo tunazitaja ama zile amali ambazo tunazitaja zinasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia hivi wakati wa sakaratul maut, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia hivi wakati wa kaburi, na atamfanyia hivi wakati wa ufufuo, na atamfanyia hivi wakati wa hesabu. Kwa hiyo ni kama hizi amali zinakuwa zinasaidia. Moja katika hizi amali, yani fungu moja ni lile ambalo alifanya mwenyewe yule maiti akiwa yuko hai, na jingine ni matendo ambayo yanafanywa na wengine na wanatuma thawabu kwake zimfikie zile thawabu, ambapo tulikuja tukathibitisha kwamba ni vipi thawabu za walio hai zinawafikia waliofariki. Kwa hiyo Said ibn Tawus anasimulia kutoka kwa Mtume Muhammad, anasema kwamba Mtume Muhammad anasema kwamba usiku ule wa mwanzo wa kuzikwa maiti unakuwa ni usiku mgumu sana kwake, ni mgeni, yuko peke yake. Unajua kuna upweke ule, yani sote tumepitia maisha kama haya kwa wakati mmoja au mwingine. Unakwenda unapelekwa boarding school kwa mfano, unakwenda unakaa kule, umekuja na wazazi wako, unakuja pale shule hakuna mtu hata mmoja unayemjua. Kwa bahati basi tumesoma zama zile ambazo mwalimu ukimwona unapishana kilomita 5. Hakuna urafiki baina ya mwanafunzi na mwalimu. Angalau leo kidogo na walimu wanaanza kuwa na ule uhusiano baina yao na wanafunzi. Kwa hiyo mwanafunzi anajihisi kidogo yuko nyumbani. Lakini zama zile unapata mwanzo kuna hiyo hali ya kuwa umeingia shuleni, wale uliowazoea unawaona wanaondoka, wanakuaga. Utakaa pale shule kwa miezi mitatu au saa nyingine hata zaidi ya miezi mitatu. Sura za pale huzijui.
Na kama ilikuwa ni form 1 zama zetu, kwa kuna kitu kinachoitwa nini? Bullying, ambao ni malaika wa adhabu katika ile kaburi, wanakuja na maswali. Tutakuja tutasoma kisa cha sahaba mmoja ambaye anaeleza hatua alizozipitia. Sahaba wa Mtume aliyekuwa ni mcha Mungu, zile hatua alizozipitia katika ile. Tutakuja tukieleza kile kisa chote tukifika katika barzakh, tutakuja tueleza vile alivyokuwa anakaa yule sahaba. So nasema kwamba kuna bullying, kuna watu wanakusubiria pale. Kuna rafiki yangu mmoja anasema alipoingia shuleni, baada ya alipokuwa ameingia na babake, form 1, alipoingia na babake, kuna jamaa akampigia miluzi yule babake. Alafu alikuwa ni mzee mwenye kidevu. Kwa hiyo akashika hivyo akamuonesha kwamba tutakikata. Sasa yule mtoto akawa anauliza ni mimi? Akasema hapana, si wewe, anamuonesha babake. Sasa hebu fikiria huyu mtoto ni mgeni. Unajua huyu mtoto ni mgeni, ni kitu cha kuchekesha kwa ni mgeni, ni form 1, babake ndiye anaitishia. Sasa yeye atafanywa nini? Babangu anaambiwa hivi, mimi nitafanywa nini? Inabidi utoke. Sasa hali ya kaburi ndio hiyo, kwamba sasa pale huna mtu ambaye unamjua, na kuna sifa nasikia kwamba mzee kule shuleni kuna watu wanakutishia kwamba kule utakwenda utakula mkate chooni, huwezi ukakaa hivi hivi njenje, kwa sababu utapokonywa utanunulia kila mmoja mikate. Kwa hiyo ni kweli ni hali ambayo inatisha. Kila mmoja akiingia pale shitari, wewe mwenyewe yale ulioelezewa yanakuwa. Kwa hiyo kuna hali hii pia katika mauti, kwamba ameelezewa kuna malaika watakuja watakuuliza maswali magumu, na usipojibu kuna rungu. Unajua kuna watu wanajua kueleza hii yeye adhabu ya kaburi, anakutishia kweli kweli, anajua wewe unajua hapa mimi nikienda sina usalama. Sasa tutafanya nini ili kumsaidia yule maiti? Kwa sababu ashakwenda. Na hii tunasema kwamba ili watu wazoee, wajue kwamba wale waliokwenda kule wanafaidika na amali zetu, na tukiwafanyia sisi inshallah Allah subhanahu wa ta'ala atajalia taufik ndani ya nyoyo za wengine watufanyie sisi zile amali. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba awarehemu waliotangulia katika waumini inshallah na mashahidi. Kwa hiyo kuna anasema kwamba usiku ule unakuwa ni wenye matatizo sana na unatisha zaidi. Kwa hiyo toeni sadaka. Mtume Muhammad anasema toeni sadaka na kwa ajili ya wale maiti. Kwa usiku ule mnaanza kutoa sadaka, kwa sababu zile sadaka zinakuwa ni zenye kuwasaidia wale maiti au kumsaidia yule maiti. Na ikiwa hamtotoa sadaka, basi swalini swala ifuatayo ambayo ni swala tunaita salatul wahsha. Swala hizi ziko aina mbili, zote ni za rakaa mbili, lakini ziko namna mbili tofauti. Swala ya kwanza inaswaliwa rakaa ya kwanza baada ya suratul Fatiha kuna tauhid mbili, yani qul huwallahu ahad mara mbili. Kisha katika unamaliza ruku, unakwenda ruku, unakwenda sijda, unamaliza unainuka tena, unakuja katika rakaa ya pili. Katika rakaa ya pili baada ya suratul Fatiha unasoma suratul Takathur mara 10, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Kwa hiyo unaisoma hii mara 10 baada ya suratul Fatiha katika rakaa ya pili. Kisha ukishamaliza unasoma salawat Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wab'ath thawabaha ila qabri dhalika almayyit fulan ibn fulan, kwamba ukishamaliza swala sema ewe Mwenyezi Mungu mswalie Muhammad, ateremshe rehema zako kwa Muhammad na ali zake Muhammad, na uzitume thawabu hizi, wab'ath, uzitume thawabu hizi za swala hii niliyoswali, uzipeleke katika kaburi la yule maiti fulani mwana fulani. Kama ni Hassan Roki, unamwambia Mwenyezi Mungu uzitume katika kaburi la yule maiti. Mtume Muhammad anasema kwamba mara moja baada ya swala hii na kumalizika, Allah Subhanahu wa Ta'ala atafanya mambo yale ya kuwa Allah atawatuma malaika 1000 kaburini mwake yule bwana, ambao watakuwa pamoja naye yule, wamekuja na mavazi ya peponi, na watakuwa pamoja naye yule malaika hadi siku atakakuwa anafufuliwa siku ya Kiyama. Kwa watakuwa wale malaika wako pale. Kwa hiyo malaika wa neema hawa kila wako pale siku zote. Malaika wa adhabu watakuja vipi? Kwa salatul wahsha hii ambayo tunaswali usiku wa kwanza kwa kufariki maiti ni kitu ambacho ni muhimu sana, na huenda ikawa pia inajuzu kuwaswalia watu ambao hatujawaswalia sasa hivi tukawaswalia. Shekhe wetu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe umri mrefu, Sheikh Salim Mwega. Tukiwa Karbala siku fulani tumekutana naye, akaja kutembelea pale. Alikuwa amekuja na msafara mwingine, sisi tumekwenda na msafara mwingine kama wanafunzi. Yeye akaja pale kututembelea kwa sababu alikuwa amesikia kwamba tuko pale. Kwa hiyo akaja. Katika wasia tulimuomba tupe nasaha. Katika nasaha akasema kuna kitu muhimu ambacho kinathibitika kuwa kina faida sana, na hii nasema kwa sababu ya wale wale wanaotusikiliza kwamba kuna amali ambayo ina faida sana. Amali ni gani? Ni kuswali salatul wahsha. Na salatul wahsha nieleze hii nyingine alafu nimalizie na hiki kisa. Hii salatul wahsha nyingine ni ya kusoma suratul Hamd katika raka ya kwanza na ayatul Kursi moja. Kisha katika raka ya pili ukasoma suratul Hamd, yani alhamd, suratul Fatiha, kisha baadaye ukasoma suratul Inna anzalnahu fi lailatul qadr mara 10. Kisha unasoma ile dua ile ile, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ba'ath thawabaha ila fulani bin fulani. Ya Mwenyezi Mungu msalie Muhammad na ali zake Muhammad na utume thawabu za swala hii kwa fulani mwana wa fulani. Yule maiti unamtaja unamtaja kwa jina alifariki. Allah Subhanahu wa Ta'ala atafanya nini? Atatuma malaika 1000 katika kaburi la yule bwana usiku ule ule, na watakuwa naye, watakuwa na mavazi ya peponi, watakuwa naye yule kijana yule aliyefariki mpaka siku ya Kiyama, wanakuwa naye, malaika wa adhabu wanakuwa hawaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamsaidia. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala yule aliyeswali anampandisha madaraja, anamkuza madaraja mpaka daraja la 40, anamkuza, anampeleka madaraja 40.
40 juu.
Naam. Nieleze hiki kisa, msijue kuna naam.
Naam. Kuna wakati
Sasa shekhe akatuambia kuna amali ambayo inasaidia sana. Na amali ni salatul wahsha. Unaiswali kisha unaiweka kama dhamana, unaiweka kwake al-Imam al-Hussein alayhi salam, unamwambia kwamba kaa nayo hii, farudduhu ilayya inda hajati ilayhi. Mwambie Imam, nakuwekea hii swala siku nitakapokuwa ninahitaji. Na ni siku gani nitakapokuwa nahitaji? Ule usiku ule wa wahsha.
siku ambayo usiku wa kwanza kaburini.
Ndio maana inaitwa salatul wahsha, kwa sababu ni swala inaswaliwa ule usiku wa wahsha, usiku wa kutisha. Kwa ni tabarukan, maneno ya shekhe ambaye ni mwanazuoni, la bas tukiwa tutapata faida kutokana naye. Anasema swalini hiyo mnaiweka dhamana kwake al-Imam al-Hussein alayhi salam, nasemekana ina faida siku utakapokuwa umefariki, Imam Hussein ataituma, ataziagizia thawabu zake zitakuja katika, ni kama tawasul kwa Mwenyezi Mungu kwamba zile swala zianze kukusaidia katika.
Kaburi lako. Naam.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukajiswalia salatul wahsha kabla ya wakati huo na ukaiachia maasubini. Kwamba ni riwaya alitoa wapi, hakutoa wapi, ni kwamba ni mwanazuoni na mimbabi kwamba tunatafuta pia faida.
Naam.
Inshallah tujaribu amali kama hizi kuziweka katika akili. Kwa hiyo hii ni salatul wahsha, ni muhimu sana kwamba wakati ule wa kwanza, siku ya kwanza, usiku wa kwanza wa maiti ni usiku mgumu sana, kwa sababu ni mazingira mageni. Tumefananisha na mwanafunzi ameingia form 1 na vitisho vile vyote, wanafunzi wale wakubwa wakubwa, wazazi wake wameondoka, kwa ndugu zake wote hawapo, wamebakia yeye na wale tunaoita bullies sisi, Bullying ni kali.
Naam.
Kwa hiyo malaika nao watakuwa wako pale wanakuuliza maswali, kila mmoja atapitia hatua hii. Matendo mengine ambayo yana faida katika hatua hii ya kaburi.
Nafikiri nitakukata hapa tuende kwenye mapumziko, kisha tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Naam. Naam. Naam.
Mpenzi mtazamaji, usiondoke, baki hapo ili tujifunze zaidi. Baada ya muda mfupi tu tutarejea.
Je, umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata vitabu vya dini ya Kiislamu? Usihangaike. Bilal Muslim Mission of Kenya wako na duka la vitabu pamoja na maktaba.
ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول.
Njoo Bilal Islamic Information Center iliyoko mtaa wa Kibokoni, barabara ya Samburu hapa mjini Mombasa ili ufaidike.
Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye sehemu ya pili ya kipindi hiki. Tulikuwa tunajifunza matendo yenye kumsaidia maiti usiku wa kwanza atakapozikwa au akiwa kaburini kwake. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia, na ya kwanza tushaangalia ni swalatul wahsha, swala yenye kufanya akapata kupewa au kutumiwa malaika zaidi ya 1000 katika kaburi lake na kaburi likatiwa nuru. Bila kupoteza muda, nitamwalika tena ustadhi wetu ili aweze kutufunza mengi ambayo yanaweza yakatusaidia sisi katika wakati huo mgumu. Karibu tena.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Asante sana Sheikh Suleiman. Tuko katika yale matendo ambayo yanasaidia. Kipo kisa ambacho kinaelezwa kuhusu bwana fulani, mwanazuoni anaitwa Al-Alama Mirza Hussein An-Nuri.
Katika kitabu kinachoitwa Dar es Salaam inasemekana kwamba kuna mmoja alimuona bwana fulani ndotoni alikuwa amefariki, kisha akamuuliza vipi hali yako? Akamwambia kwamba mimi kwa kweli nilikuwa naadhibiwa sana katika kaburi, nilikuwa niko katika hali mbaya sana, mpaka siku nilipokuja nikapewa habari kwamba fulani aliniswalia swala fulani siku fulani. Kwa hiyo kumbe huyu mwanazuoni alikuwa kawaida yake kila akisikia kwamba kuna Shia amefariki, amesikia kwamba kuna mu'min amefariki, yeye anakuwa usiku ule wa kwanza kwamba amezikwa anaswali salatul wahsha. Kwa hiyo thawabu zake zinakwenda kwa yule. Kwa yule bwana kumbe alikuwa katika matatizo, lakini alipomswalia huyu bwana ile swala ile, akawa Mwenyezi Mungu ni mwenye kumuondolea yale matatizo. Sasa huyu alipokuja huyu alikuwa ameota, anasema kwamba nimeona katika ndoto kitu fulani kitu fulani, ni kweli ulifanya kitu hiki? Yule alama akasema ni kweli nilifanya kitu hiki na tabia yangu ilikuwa ni hii. Kwa hiyo ni matendo ambayo yanakuwa yana faida sana katika kaburi, na nafikiri kuna kaida ya kiusul kwamba mtu anapofanya kitu akiamini kwamba ni sahihi na kina faida, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlipa wema wake. Kwa hiyo kwamba hatujapata uhakika labda, lakini kwamba ni bahth. Tumewaambia kwamba watu waende wakatafute katika vitabu vilivyotajwa, wanunue kitabu hiki kimetaja zile nyenzo na rejea zote. Kwa wakatafute katika vitabu vya hadithi, katika Bihar al-Anwar wametaja sana mala ya Dhuhur al-Faqih, katika hadithi hizi zote zinakuwa zinapatikana zile amali. Amali ambazo zinasaidia pia ni kusema la ilaha illa Allahul malikul haqqul mubin kila siku mara 100. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mtu huyu ataokolewa na wasiwasi ndani ya kaburi na atapata neema na milango ya peponi itakuwa wazi kwake. La ilaha illa Allah malikul almalikul haqqul mubin. Kwa hiyo ni maneno machache basi, lakini ukae kila siku uyaseme mara 100. Unaweza ukaamua kutaja 30 asubuhi, ukataja 30 mchana, ukataja 30 ama 40 jioni ule usiku, ukawa umemaliza ile 100. Si lazima useme katika mkao mmoja, unazivunja vunja, lakini amali ambazo zinasaidia zinaleta faida sana, hasa kalima la ilaha illa Allah ni kitu ambacho kinakuwa kina faida sana katika maisha ya mwanadamu. Imam Ali ibn Abi Talib katika riwaya anasema kwamba la ilaha illa Allah moja inapotamkwa, la ilaha illa Allah moja inapokuwa imetamkwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile la ilaha illa Allah inapanda daraja, na kadri inavyopanda madhambi ya yule mja yanapukutika, yanateremka chini mpaka itakapofika katika daraja inayotakana. La ilaha illa Allah moja. Sasa mja akisema la ilaha illa Allah inakuwa inatumika kutengenezea, kujenga sehemu zake za peponi. Kipo kisa kinasimuliwa kwamba Mtume Muhammad alipoenda Miraj alifika sehemu na akaona malaika wanajenga majumba makasri makubwa makubwa. Alafu akamuuliza Jibril, wale wanafanya nini? Yani mara ghafla wakawa ni wenye kuacha ile shughuli, yani wamemaliza. Mtume akamuuliza, hawa walikuwa sasa hivi wanafanya kazi kwa bidii tena kwa hima kabisa, lakini sasa hivi naona wametulia, kuna shida gani? Akasema wamemaliza vyombo vya kujengea, wamemaliza material. Akauliza, wamemaliza material na material zake ni nini? Yani wanatumia nini kujenga majumba? Akasema hawa material zao, misumari yao, nyundo yao, nyundo zao na mabati na matofali, kila kitu, zile material ambazo wanatumia katika kujenga nyenzo ni tasbihat na dhikra ambazo wanatuma waja. Yani kila mja anapokuwa anatamka dhikr, la ilaha illa Allah, subhanallah, anasoma salawat, wale malaika wanatumia zile amali, zinabadilisha sura barzakhi, sura ya kiroho, zina sura kimaanawi, zinakuwa zinatumika kujengea zile nyumba zao kule. Lakini anapokuwa ametulia mja tamki tena zile tasbihat, basi wale wanakuwa wamekosa vyombo vya kufanya nini. Natija inakuja vipi Sheikh Suleiman? Kwamba tutume vifaa, nyumba zinazojengwa kule kwa Mwenyezi Mungu nategemea na bidii zetu sisi. Ukienda ukileta mawe kadhaa utajengewa nyumba ndogo, lakini ukituma dhikri nyingi, la ilaha illallah, ukizifanya kila siku kabla hujalala unasoma la ilaha illallah 100, Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa na kusamehe madhambi yako, kwa sababu la ilaha inavyopanda ni dhikri nzito. Salawat unapokuwa unasoma na mtume naye ukimswalia mara moja na kusalia mara ngapi? Mara 10. Na anasema yeye Mwenyezi Mungu, na hii ni dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haiwezi ikawa hakuna, lazima inakwenda.
Amali kama hizi zinakuwa zinaenda. Tumesema la ilaha illallah almalikul haqqul mubin mara 100. Kisha kuna amali ya Lailatul Raghaib. Nafikiri amali ya Lailatul Raghaib ni ile inayosemwa kwamba ni usiku, ni Ijumaa, usiku wa Ijumaa. Yani usiku ule tunasoma dua Kumail. Nasema Waarabu wanasema Lailatul Jumaa ni kwamba ni ile Alhamisi jioni, usiku wake tunaamkia siku ya Ijumaa.
Ambao sisi tunaita Alhamisi usiku.
Alhamisi usiku sisi kama Waswahili tunasema ni Alhamisi usiku kwa sababu siku zetu si huwa zinaanza asubuhi jua likichomoza. Naam. Kwa hiyo anasema kwamba Lailatul Raghaib amali yake ni amali ambayo inasaidia sana na imetajwa katika Mafatihul Jinan ambacho ni kitabu alichokusanya nani? Ni dua ambazo amezikusanya huyu huyu mwandishi wa Manazilul Akhira.
Je, ni usiku wote wa Ijumaa ama kuna siku mahsus yani?
Ni siku mahsus, nasemekana ni ule usiku wa Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Rajab.
Naam. Naam. Aha.
Yani mwezi wa Rajab ukiingia, Ijumaa ya kwanza, usiku wa kuamkia Ijumaa ya kwanza, hii amali inafanyika.
Naam.
Na masharti yake nini? Ni afunge siku ya Alhamisi. Kwa ni afunge siku ya Alhamisi, akishafuturu jioni baina ya Maghrib na Isha, kiswali swalatul Maghrib, kuna swala hapa baina yake ambazo anaswali ni raka 10, nafikiri hapa ametaja ni raka 12 baina Maghrib na Isha. Kwa hiyo unafunga siku hiyo alafu unaswali raka 12. Katika raka hii ni zile kama tulivyokuwa tumetaja katika kipindi kilichopita, ni kwamba unaswali raka mbili mbili, yani ni pea sita.
Naam. Naam.
Swala yenyewe ni swala nzuri, na ukiangalia vile unavyokuwa unasoma ni kitu ambacho ni kizito na unahisi wewe mwenyewe kwamba kuna natija ukiona unaswali, na inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik. La basi nitakuwa narejea katika kitabu hapa, anasema raka 12. Katika kila raka baada ya suratul Fatiha unasoma suratul Qadr mara tatu, ana inna anzalnahu fi lailatul qadr mara tatu, na suratun Nas qul a'udhu birabbin nas mara 12 kila raka. Kwa hiyo kuna suratul Fatiha mara moja, kisha kuna mara tatu suratul Qadr inna anzalnahu fi lailatul qadr, na kuna suratul Nas mara ngapi? Mara 12. Wanataja mara 12 suratul Nas mara 12. Kwa hiyo katika raka zote unaswali hivi. Alafu ukishamaliza swala unakaa chini unasoma Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi. Tunataja tu hizi amali, lakini ipo inapatikana katika amali mahsus za mwezi wa Rajab katika Mafatihul Jinan ama vitabu vyote vile vinavyotaja hizi amali. Na Mafatihul Jinan huyu jamaa Mafatihul Jinan huyu shekhe amechukua hizi hadithi kutoka katika vitabu vya hadithi na vitabu vingine pia vimetaja. Kwa hiyo marejeo yapo, huyu amekusanya tu zile riwaya kwamba ni sahihi ama si sahihi. Kazi yake ilikuwa ni kukusanya jamu riwayat na kuja kuweka amali, inshallah zitusaidie kama itakuwa nani. Kwa hiyo unasema Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi. Hii inasemwa mara 70, 70 times, mara 70. Unakaa unasoma Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi, kisha una sujudu. Ukisujudu unasema subuhul quddus rabbul malaikati waruh, subuhul quddus rabbul malaikati waruh. Mara ngapi? Mara 70 pia. Kisha unainuka unakuja unasoma istighfar mara 70. Istighfar yenyewe inasema rabbi ighfir warham watajawaz amma ta'lam innaka antal aliyul azim. Zimetajwa hizi amali zile mara 70 unasema maneno hayo, kisha unaenda tena sijda unasema subuhul quddus rabbul malaikati waruh mara 70 ukiwa katika sijda. Kisha unapoamka, unapotoka katika sijda unataja haja zako kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, inshallah zitakuwa ni zenye kukidhiwa. Thawabu yake inasemekana kwamba siku utakapokuwa umefika kaburini, swala hii atakuja kijana ambaye ana mwanga, mtanashati na anakuwa ni ana nuru nyingi sana katika kaburi lako. Kisha utamuuliza wewe ni nani? Atakwambia unikumbuki, mimi ni ile swala yako fulani uliyoiswali mahali fulani siku fulani wakati fulani. Ambayo ni swala gani hii? Amali ya Lailatul Raghaib, ile saumu ya siku ya Alhamisi, kisha usiku wake ambao ni usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa, unaswali hizi raka 12 kwa raka mbili mbili, yani pia sita, na maneno haya yanafuata. Amali ya Lailatul Raghaib ni muhimu sana. Wapo labda wanazuoni wametofautiana, wamekhtalifiana kwamba labda ni swadira ama haijasuduru, lakini tunasema kwamba kwa ile tu kwamba tunataka tupate faida tamaan, na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatulipa kwa sababu okay ni swala.
Tumeswali ni raka mbili, umeswali, si haramu kuswali raka mbili, sio? Yani hakuna bid'a pale. Kumsifu Mwenyezi Mungu, subuhul quddus rabbul malaikati, ni tasbih nzuri sana. Unamsabih Mwenyezi Mungu. Kumsalia mtume ni kitu cha thawabu. Kwa hata kama itakuwa haijasuduru, lakini umefanya nini? Umeswali raka sita mustahab, zimekwenda kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ataziandika na zitakuwa ni zenye kukusaidia siku ile yako ya nani. Katika amali nyingine tunaendelea Sheikh Suleiman, ni Suratul Yasin kabla ya kulala. Tumesema kwamba Suratul Yasin katika vipindi vilivyopita ina faida ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakulinda kutokana na kila shetani rajim wakati ule. Wakati mwingine pia kutokana na ajali za nyumba kuanguka na vitu kama vile. Mtu huyu atakayesoma kabla ya kulala Suratul Yasin, na ni sura ambayo ukikalia si dakika 10, yani unaisoma kama utasoma polepole sana labda dakika 20, lakini kama utasoma kwa mwendo kidogo wa wastani ni kama dakika 10 15 utakuwa umemaliza Suratul Yasin. Yani dakika 15 za wakati wako kabla hujalala usome Suratul Yasin, inakuwa na faida kuwa utaokolewa na mabalaa au na hofu ya kaburi na mabalaa yake siku utakapokuwa umefariki. Kisha kuna kufunga siku ya 10 ya mwezi wa Shaaban. Si siku ya 10 bali ni siku 10 katika Shaaban, siku zozote 10, yani unaweza ukafunga ukiacha, si lazima mfululizo wala si lazima za mwanzo wala katikati wala mwisho, bali siku zozote 10 katika mwezi, angalau ufunge siku 10 za mwezi wa Shaaban. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema atakutumia malaika 70,000 katika kaburi lako watakaokuwa nawe mpaka siku ya Kiyama. Malaika 70,000, subhanallah, kwa sababu ya kufanya nini? Kujizuia kula, kufunga ndani ya mwezi wa Shaaban kwa siku chache, siku 10, sio? Faida inakuwa ni kubwa kiasi hiki. Kisha kuna amali nyingine, sijui bado tuna muda, naam.
Tuna muda
Kisha kuna amali nyingine, kuwatembelea wagonjwa. Kuwatembelea wagonjwa inakuwa ni amali yenye faida sana. Yaani Uislamu umetupa mfumo ni kwamba kumtembelea mgonjwa kunazidisha uhusiano na upendo katika jamii, na kwa sababu ya hiyo Uislamu umeweka thawabu katika hilo.
jambo hili
Allah Subhanahu ameweka thawabu na malipo. Allah anasema humteulia malaika mtu huyu kwa ajili yake ambaye ataandamana naye kaburini hadi siku ya Kiyama. Unakuwa na malaika Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuteulia, na huyu malaika atakuwa anaandamana nawe kaburini mwako hadi siku ya Kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekupa mtu malaika huyo kuwa anaandamana nawe. Kuna
hapo katika kumzuru mgonjwa, pengine lazima awe mtu wako wa karibu au mgonjwa yoyote tu.
mgonjwa mutlak, mgonjwa yani imetajwa tu ni mgonjwa yote.
Naam.
Unaenda hospitalini, kama kuna hospitali za kulaza wagonjwa, unakwenda unawaangalia, unawapa moyo, unawapa pole, kama kuna zawadi umewapelekea, ili angalau wajihisi kwamba kuna watu wanaowajali.
Naam.
Ni jambo la kheri. Unajua Uislamu unaangalia muamala wa kijamii, hauangalii kwamba labda si Muislamu basi huwezi kwenda kumtembelea. La, twende, ni Waislamu si Waislamu, ni ndugu zetu si ndugu zetu, ni lazima, ni wajibu wetu kwa sababu ya kuhakikisha kwamba kuna muamala mzuri katika jamii, kuweka amani katika jamii na kuweka uhusiano mzuri katika jamii, lazima tuwe tunafanya mambo kama haya. Yani ni bora tuwe tunahuisha sunna hizi za Mtume Muhammad. Tunakumbuka Mtume Muhammad, kuna ule Yahudi aliyekuwa akimtupia takataka adui wake katika njia na miba, lakini siku moja Mtume Muhammad anakuja na kupata hamna takataka, hamna chochote. Ndio anaulizia, huyu rafiki yangu vipi, wapi? Mbona sioni dalili za kuwa labda yupo, mbona hajafanya mambo yake kama kwa kauli maarufu ambayo chambilecho wewe Sheikh Suleiman, mbona hajafanya mambo yake huyu bwana? Basi akaambiwa ni mgonjwa. Basi Mtume akageuza maswahaba, tena tukamtembelea. Wakaenda wakamuona ule jamaa, akashikwa na haya, akapata pia akajuta na akasilimu kwa sababu ya ile hali ile. Kwa hiyo tunasema alikuwa ni adui wa Mtume, adui mkubwa wa Mtume, anamwagia takataka, anamuudhi Mtume. Lakini Mtume vile vile alikwenda akamtembelea. Haina lazima kwamba wewe ni Muislamu wala nini. Afuata sunna za Mtume, alikwenda akawa ni mwenye kumtembelea. Sheikh Suleiman, kubanwa katika kaburi ni jambo ambalo wapo watu ambao watapitia katika wafu waliotangulia, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awapanulie makaburi yao, awepesishie hii adhabu insha Allah.
Moja katika sababu ambazo zinasababisha ni uzembe katika kujisafisha mtu anapokuwa ameenda haja ndogo. Kwa hiyo tuwe waangalifu kwamba Mwenyezi Mungu akitoa hukumu, akitoa sheria, ni kwamba ni lazima ifuate na ina manufaa yake, kwa sababu kutoifuata unaona ina sababu kama hizi za kunani. Kwa hiyo inshallah katika wakati unakuja tutazidi kutaja yale mambo ambayo yanakuwa ni sababu ya mtu kubanwa katika kaburi inshallah.
Asante sana Sheikh wetu, na tumepata kufaidika sana tokea mwanzo, na insha Allah tunakuomba usichoke, uzidi kutupa elimu ya namna hii. Mpenzi mtazamaji, hatuna budi kukuaga kwani muda pia umetupa kisogo. Mpaka panapo majaliwa yake Maulana, tunawaga kwa kusema assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.